Lakini waombe pia nyie wavuvi, zile life jacket mununue, lakini mununue zile original zake zenye kamba chini, umenielewa? Zenye kamba ili ukidumbukia isikunyonge, ikusaidie kukubeba. Lakini pia zile zina ukubwa na ubora wake. Yaani wewe unaweza kuvaa kile cha mtoto, wewe una kilo 70 au 50, unavaa life jacket ya mtu mwenye kilo 30, utazama nalo. Kwa hiyo ili mtafute zile life jacket zinazotakiwa. Jana alidumbukia moja pale Mwasawi, alidumbukia moja, na mimi nilizungumza kwenye mkutano wangu juzi kwamba ni marufuku kuingia ziwa lolote bila kuwa na life jacket. Life jacket ambayo ina uwezo wa kukulinda wewe inaanzia na 20,000 kwenda juu, 25 mpaka 50,000 mpaka 60. Hizi mnazoenda kununua, njoo hapa tuione ile ya kwako. Wewe watu wala usiogope, njoo karibia hapa. Hili ndio boya ambayo anatakiwa kuingia nalo. Huku kuna nini? Kuna boya, mmeona? Huku anatakiwa afunge akiingia, ili akifunga akidumbukia kwa bahati mbaya asizame. Na hawa huwa hawaingii porini kule kwenye maji bila kupiga hiyo kitu, ule mvuke. Wengi wanaingia kwa hiyo, umenielewa? Na mimi nawaelewa hawa wanaingia kwa staili hiyo. Kwa hiyo aingie akiwa na life jacket, akiwa amepiga ule mvuke, hata kama ameingia imetokea bahati mbaya, hajitambui kwamba hapa kuna maji, akidumbukia tumkute anaelea akiwa yuko hai. Asipokuwa naye akidumbukia, mtanipigia simu, mwenyekiti, wamezama wawili, wamezama. Wengine mnaonaga wanazama wawili, watatu, tunaongea kila siku, acheni kwenda bila life jacket. Na nyie msiruhusu mtu achukue ngalawa bila kuwa na nini? Life jacket. Ni ajabu sana vijana wetu wanafanya kazi nzuri, wanavua, wanatafuta riziki, waishi vizuri, lakini mnataka kwenda kujiua. Najua ile vumbi mnaipenda, lakini kwa kuwa mnaipenda inawapa hasira, mnaingia hata saa 8 usiku kwenye maji. Ingieni mkiwa na life jacket, funga vizuri, hakikisha uko salama, ndio ingia kwenye nini. Mmenielewa eh?